Sadaka ya Agatha ikafungue mambo yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sadaka ya Agatha ikafungue mambo yake. Sadaka ya Agatha ikafungue mambo yake kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sadaka ya Agatha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka. Hiyo sadaka yake. Hiyo sadaka yake. Hiyo sadaka yake kwa jina la Yesu. Kumbuka hii sadaka uliyoleta. Sadaka yako ikakufungue. Sadaka uliyoleta ikakufungue. Sadaka uliyoleta ikakufungue. Ee Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Hii sadaka ya mtoto wako. Hii sadaka ya mtoto wako. Hii sadaka ya mtoto wako. Hii ni sadaka ya mtoto wako Agatha. Kwa jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, napoitumia sadaka ya mtoto wako ya Bwana kwa damu ya Yesu, vitu vyake vikafunguke.
Tuweza kweli.
Unaweza eh? Kwa nini mkatolea John? Kwa nini? Kwa nini mchukua ndoa yake mleta John na uchumi wake?
Ndio kula sadaka yake. Kumbe alikuwa na akili.
Mfike mjinga kama nyinyi. Kwa nini mbeba vitu vyake? Kwa nini mbeba vitu vyake? Na mnazuia asiolewe. Kwa nini? Kwa nini? Kila siku mnaambia ndio kwa waganga. Na kanazuia na mara mnakachukia. Msikie sitajua eti. Sasa mganga ni Yesu. Mwaweza eh? Mlijua Yesu hawezi kazi eti. Sasa leo ndo mwisho wenu. Umesikia? Mmeelewa? Eh?
Kumbe kana akili.
Mlijua ana akili. Kana akili. Sadaka yake imefunguka sasa. Sadaka yake imefungua uchumi. Sadaka imefungua mume. Atakuja mume mzuri sana. Mume mzuri sana. Kwa hiyo sadaka aliyokula hii inaita kila kitu. Hicho choo nakibomoa kwanza. Hicho choo hicho mchoo mnatumia naachilia damu Yesu. Alafu na hiyo rada mlikuwa mmeweka. Mnakuwa mnamwangalia mtoto wa Yesu anafanya nini? Hiyo rada yenu piga na ipasua. Haraka sana. Huo mkataba wa kipepo uliokuwa ameingia naye. Huo mkataba huo. Na mimi naingia neno mkataba wa mbinguni kuanzia kwenye madhabahu ya Bwana ni haki yetu. Itapambana nyinyi mpaka mtakapokufa kabisa na kupotelea mbali. Ee Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wako ameleta sadaka yake mbinguni na mtoto wako nimetumia Bwana. Ee Yesu, hiyo sadaka ikafungue lango la ndoa. Hiyo sadaka ikafungue lango la ndoa. Kuanzia sasa hivi wanaume wenye maana watakuja kwako. Atakuja kwako yule ambaye Yesu kamchagua. Yesu aliyemchagua anakuja kwa jina Yesu. Alafu alikuwa aliyekuwa anatakiwa aje, mmemwekea giza. Mmemwekea giza. Mmemwekea giza asione. Asione. Aone kawaida. Na kwa jina la Yesu. Nilikuwa mmemwekea giza asione. Mmemwekea giza haoni. Na mkatega miiba njiani. Pigwa kwa jina la Yesu. Leo ndo mwisho wenu. Aliyewatuma mwambie ya leo ni kali, sawa? Huyu ni mtumishi wa Mungu. Aliomba mshike mtumishi wa Mungu ni nani? Yaani leo ndo mwisho wenu. Sadaka inafungua vitu vingi sana leo. Kwa kuwa mlikuwa mmemkatia tamaa, hata sadaka alikuwa hatoi, maanake alikuwa anafaa kutoa sadaka yake. Haya, anga la baraka funguka. Anga la baraka funguka kwa jina la Yesu. Ndipo malaika akamtokea kule akamwambia, sadaka yako na sala zako zimefika mbinguni. Hii sadaka imefika mbinguni. Haya, kwa jina la Yesu. Mungu akapokea. Pokea uchumi kwa upya tena mkubwa sana. Una uchumi mkubwa sana kwa jina la Yesu. Haya, malaika wa kuokoa, kuokoa uchumi wake kutoka kwenye choo kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudisha kila kitu cha kwa Damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa mmeiba, kibali mlikuwa mmeiba, ninarudisha vyote kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka rudisha kwa Yesu Kristo. Ee Mungu wa mbinguni, huyu mtoto wako Bwana, huo uchawi ulikuwa umetumwa angani na usambaratisha kwa damu ya Yesu. Uchawi ulikuwa umetumwa angani, alafu na kile kifika saa sita, saa sita, saa sita, Hapo bondeni, hapo bondeni, hapo bondeni, hapo bondeni. Ee Mungu, hiyo madhabahu ya kuzimu ya bondeni ambayo kila ikifika saa 6 inatuma wimbi la usingizi, inatuma wimbi la uchovu, inatuma uchawi angani, inafagia, alafu mpaka kaka zake wote, dada zake wote wametumiwa kwanza la kutokujali, wimbi la kutokujali kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu asante, e Mungu asante, e Mungu asante. Naona kila mtu kwenye familia katikati ya mikono yake, katikati ya hiyo mikono kuna alama kugongwa na nyoka katikati ya mikono. Naona tu hapo wamening'inia kabisa, kama wamegonga wakaachia, maanake wananyonya, wananyonya, wananyonya katikati ya mikono yake. Haya, kwenye mikono shikeni katikati ya mikono yake, katikati ya mikono yake, na mnaposhika hivyo tunamweka babake hapa hapa na mamake hapa hapa na ndugu zake wote na yule mwenye tabu nyingi yule, wote weka hapa kwa jina Yesu Kristo, wote weka hapa kwa jina Yesu Kristo. Au nyoka tena wa kijani, tena wa kijani, tena wa kijani. Mimi na nyoka mweusi na mweupe, nyoka mweusi na mweupe, lakini wengi naona wana nyoka wa kijani, wananyonya uchumi. Pigwa kwa jina la Yesu. Neno jicho liko limewekwa angani, jicho lionalo kote, the all seeing eye, the all seeing eye. Naona liko angani, liko angani, ni la mkuu wa giza hilo jicho, liko angani, linaangalia kila maisha ya hawa watoto hao wapo nyumbani. Pigwa wewe jicho kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa teketea kwa Yesu Kristo. Namweka rasmi Mungu mtoto wako Bwana kwenye madhabahu ya mbinguni ya mbinguni, kupitia hii madhabahu ambayo ameafika mbinguni, na saini jina lake mbinguni ya Bwana, na saini jina lake mbinguni ya mbinguni. Hakuna atakaye mharibu tena, huyo mharabu ataharibiwa yeye. E Mungu, asante kwa kweli mwema Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amina. Sema amina. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante tu Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yaani asante tu Yesu. Asante Yesu kwa kumponya huyu mtoto wako. Asante Yesu kwa kumrudishia vitu vyake mtoto. Asante Yesu kwa kumponya. Asante Yesu kwa kumuona tena. Asante Yesu kwa kumuhuisha tena kwa upya. Asante Yesu kwa kumsaidia mtoto wako. Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kumrudishia vitu vyake.
Yesu asante. Yesu.
Asante Yesu kwa neema zako Bwana.
Asante Yesu kwa ajili yake.
Asante Asante kwa yote Yesu.
Asije kufungwa mipango. Asije kufungwa mipango mipango. Asije kufungwa wala mtoto katika jina la Yesu.
Asante.
Ee Mungu, na miguu yake inaitakasa Bwana na ibariki. Ee Mungu wa mbinguni, nabariki kila kitu ambacho anacho mbinguni, nabariki miguu yake, nabariki kila kitu chake mbinguni alichobeba ya Mungu mbinguni. Kwa sadaka yake Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu akasimama, Ee Mungu akasimama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambaye yuko kinyume naye akateketezwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu asante kwa ni mwema Mungu mbinguni. Tunakushukuru ya Bwana, sifa na heshima na utukufu ni vyako kwa Mungu mbinguni. Pokea wewe Mungu wa mbinguni. Ee Yesu, atakapoenda watu wake Mungu wa mbinguni, tunaomba Bwana ukawatangulie, ukawabariki, ukawajaze. Ee Mungu wa mbinguni, ukawalinde na kila vizuizi vyote tunaviondoa kwa jina la Yesu Kristo, na kila mashambulizi yote ya kipepo tunayateketeza kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Kila visasi vikawarudia wenyewe mara saba Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Mungu wa mbinguni zikakae mahali hapa Bwana. Asante Mungu wa mbinguni kwa wema wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini kwa damu ya Yesu. Amina.
Amina. Barikiwa.
Amina. Mpendwa, mbarikiwe sana na Mungu atawasaidia. Msiogope. Nani hapa? Mungu mwema. Ogope, tuko pamoja. Mungu atawabariki, Mungu atangulie, Mungu atakase.
Amina.
Amina.